Kupitia wakili wake Danson Omari, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu anahisi hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa na mahakama ya chini kuhusu adhabu dhidi yake.
On medical grounds. This is a man who is above 62 years old, suffering from chronic fatalistic diseases. We have provided evidence from Kenyatta National Hospital and the prison medical facilities.
Na sasa ana imani kwamba ni mahakama kuu pekee ndio itampa haki, ambapo anataka kuachiliwa kwa dhamana akiwa anasubiri matokeo ya rufaa hiyo.
Remember, Baba Yao is a politician. Baba Yao is a citizen of this country. Baba Yao is protected by the constitutional provision of this country. This is not the first time the High Court and the Court of Appeal has released people who have been convicted by the ethics anti-corruption courts.
Kulingana na Waititu, mahakama huenda ikachukua muda mrefu kutoa uamuzi kuhusiana na ombi la kutaka aachiliwe kwa dhamana na kufanya isiwe na maana yoyote ikiwa atatumikia kifungo hicho kabla ya uamuzi kutolewa. Wakili wake anahisi mteja wake ana wasiwasi iwapo rufaa itaonekana kuwa na nguvu zaidi, basi haitakuwa na maana na tayari atakuwa amehudumia sehemu ya kifungo chake au kifungo kizima. Kwingineko, mwanamume aliyekamatwa mwezi jana mtaa wa Huruma akiwa amebeba vipande vya mwili wa binadamu ambaye ni mkewe ameshangaza mahakama baada ya kuieleza kuwa angependa kuondoa taarifa yake akidai alilazimishwa kuisaini. Afisa wa upelelezi hata hivyo ameiomba mahakama kumzuilia mshukiwa kwa siku 14 zaidi wakisubiri ripoti kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Mahakama ilikubali ombi hilo. Electin Odera, K24 TV.